Inasemekana Jux, Mungu akipenda, mwezi wa 6 anamvisha pete mchumba wake.
Mwakani.
Na hilo jambo limemsumbua Zuchu, akamsumbua sana Diamond Platnumz kwamba na yeye aolewe, lakini Diamond bado hayuko tayari, na sio kwa ubaya, ila ifike mahali tusubiri manusura yetu.
Okay.
Zuchu ni msichana mzuri sana. Nimefurahi kumwona ana furaha tena ndani ya mahusiano yake na Diamond. Aiachie furaha kama hivi anavyofanya.
Okay.
Ya siombe sana kuolewa. Heshima ipo mdogo wangu Zuchu, sio lazima uolewe ndio upate heshima yako. Heshima ipo, jiheshimu mwenyewe, haya maisha yapo. Na Diamond yule bado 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 bado. Na kuna wengine wanasema star mkubwa akioa basi amefukuza mashabiki.
Kivipi?
Kwa sababu wengine wanaomfuatilia Diamond Platnumz wengi wao unakuta ni wadada.
Okay.
Kwa hiyo akishaoa anajua bwana huyu wa nini tena bwana. Hebu twende kwa Marioo. Marioo naye akishaoa twende kwa Jay Melody.
Twende kwa Harmonize. Ah, Jay Melody.
We twende kwa Harmonize. Kwa hiyo we wanamuziki wengi wamekuwa wanaogopa sana kuoa.
Wanarukaruka.
Na hata Davido juzi kati alikuwa anasema, alikuwa wakati anapanga mikakati ya kumwoa Chioma alikuwa na wasiwasi sana. Na huo wasiwasi mpaka leo hii haujamuisha, na bado anapanga mikakati mingi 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 ili ndoa isimtoe kwenye reli ya muziki. Na hao ndio mastaa wetu wa Kiafrika. Wizkid alishawahi kuzungumza hilo. Kwa hiyo Diamond ni nani asijifunze kutoka kwa wenzake? Kwa hiyo nadhani anajiwekea tahadhari kwa sababu hakuna mwanamuziki anayetaka kushuka.
Kwa maana kwenye maisha yake yote, kwa jinsi tunavyotazama, Diamond hawezi kumwoa Zuchu.
Anaweza kumuoa lakini mbeleni huko kidogo, miaka 20, mdomo umai, miaka 15 mai mai.
Sawa. Mimi natamani nifahamu vitu vingi. Leo nimekunasa kwenye nafasi yangu. Kwa nitakuuliza vingi sana. Juzi juzi hapa kabla hawajaachia ngoma, Zuchu alitangaza rasmi kuwa yuko single. Alitangaza kuwa yeye hana mahusiano tena na Diamond. Kila mtu akazungumza la kwake. Wengine wakasema achieni hiyo ngoma, tushachoka drama zenu. Why mkitaka kufanya kitu mpaka muwe mnaleta swala la mahusiano? Tunajua kwamba nyinyi hamwezi kuachana. Pengine ulishapenyezewa za chini kwamba kweli pale kulikuwa kuna mgongano uliotokea, ndio maana Zuchu akaamua kuposti vile mtandaoni. Oh, it's all because of hii nyimbo ambayo imekuja hivi karibuni.
Nasikitika nilichelewa kujua, lakini nimekuja kujua hivi juzi kati kwamba mgongano kweli ulikuwepo.
Okay.
Na mgongano kweli ulikuwepo.
Unapata kigugumizi.
Unajua kutoa siri za ndani ya nyumba ya mtu, though ndio kazi yangu, lakini mtihani mkubwa. Mgongano ulikuwepo kweli. Na sawa Mr. Pimbi natoa. Mgongano ulikuwepo kweli.
No.
Na hao watu bwana waligombana kweli.
Usiniambie.
Na inasemekana ilifika wakati Mama Nasibu na Zuchu ikawa wanapigana vikumbo ndani ya nyumba.
Allahu Akbar.
Wajua
Kwani wanaishi pamoja wale?
wanaishi pamoja mara nyingi ya na Mama Nasibu akawa anapigana vikumbo na Zuchu, na ikafika mahali pia Zuchu akaona ya nini mimi, ikabidi atafute njia ya kutokea.
We.
Kwa hiyo mama ana chaguo lake, sio?
Nadhani kuna kitu walipishana, kwa sababu angekuwa mama ana chaguo lake, nadhani sasa hivi wasingearudisha mambo yakakaa kwenye mstari. Kuna kitu walipishana. Though wajuzi wa mambo nakwambia mama wake damu yake imetulia kwa Aaliyah. Anaona kitendo alichofanyiwa Aaliyah kipindi hicho ni kitendo cha simanzi sana. Na Mama Zuchu, kumradhi, Mama Diamond, yeye ndo alikuwa wa kwanza kumwambia Diamond, naomba mrudie Aaliyah.
Lakini kunasemekana kuna mtu mwingine pia ambaye anaonekana ameingilia hilo penzi.
Aaliyah
Kuna binti mwingine hajatajwa, ila watu wahisi yupo naye.
Nasibu mtoto wa Kiislamu popote anakaa. Ruksa wanne popote anakaa. Mimi ni waase tu wadogo zangu, Zuchu na Aaliyah, ifike mahali waelekeze nguvu zao kwenye kazi.
Okay.
Haya mapenzi yapo. Diamond yupo. Atazunguka kote lakini atarudi kwao. Wao ndio the main chicks tu. Wako wawili.
Na hakuna wanyongeza.
Hakuna wanyongeza, na hata akitokea atabaki kuwa siri siri. Mimi nadhani ifike mahali Zuchu amkubali Aaliyah na Aaliyah amkubali Zuchu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kama nafanya peruzi hapa, kuna kitu nakumbuka nilikiona kama sikosei juzi ama jana, kati ya siku mbili hizi, kutoka kwenye akaunti ya Tanasha Donna. Ni mzazi mwenza wa msanii Diamond, lakini kuna maneno ambayo aliyaposti kupitia akaunti yake ya Instagram akizungumza, alikuwa yako kwa Kiingereza, ila naomba niyazungumze kwa Kiswahili kidogo tu kwamba usiendelee kuvumilia masimango, manyanyaso eti kwa kusema ni wivu au ni upendo kwa mwanaume ambaye kila siku anakupiga na tukio jipya. Ikiwezekana funga safari, achana na hayo maumivu. Wengi sana wakawa wanasema yale maneno Tanasha kayatupa kwa yule ambaye anahisi yeye ni sahihi, na wengi sana wameigota hii kwa Zuchu kutokana na baada ile misunderstanding kutokea kabla hatujaona hii nyimbo kuachiwa.
Mbali ya hayo tuliyosema, niwakumbushe tu kwamba watu wakishazaa mara nyingi ni ngumu kuachana. Kwani yeye Tanasha ana umuhimu gani haswa kwenye mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz? Tumemwona Zari mara kadhaa amejiunga nao, kujoin nao wakati wa furaha, huku kukiwa hamna tatizo lolote. Lakini